الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa kutupa fursa hii adhima, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie amali yetu hii tunayoifanya hapa iwe ni katika zile amali ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna amali yoyote itakayofanywa ndani ya masiku 10 haya ambayo tuko nayo isipokuwa amali hiyo itakuwa inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu, bali ujira wake utakuwa mkubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko amali itakayofanywa katika masiku mengine yoyote yale. Na miongoni mwa amal ni kukaa, kukumbushana, kuelekezana mambo yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Hii ni amal kubwa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Anasema lipatikane kundi miongoni mwenu liwe linawaita watu katika kheri, linawazindua watu pale walipoghafilika, linawarejesha watu kwa Allah tabaraka wa taala pale ambapo watu tayari washapoteza mwelekeo. Kwa hivyo hii ni katika amal ambazo Allah tabaraka wa taala anazipenda na kuziridhia. Ndugu zangu, katika dakika hizi chache ili tupate kwenda kupumzika, lakini tusikose faida moja kwa moja, tukiwa tunafahamu ya kwamba kesho insha Allahu taala siku ya Ijumaa itakuwa ndiyo siku ambayo mahujjaj waliokwenda kufanya ibada ya haji ndiyo siku ambayo wanasimama katika viwanja vya Arafa. Na siku hii ni siku adhim. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea utukufu wake, na Allah tabaraka wa taala ameitukuza sana siku hiyo kwa kule kukamilisha dini ndani ya siku hiyo. Na ndani ya siku hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maneno ametamka, haya ndio twataka kuyapatia faida hivi sasa katika kikao chetu hiki. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, afdalu duai duau yaumi Arafata, dua bora zaidi atakayoiomba mja ni dua atakayoiomba katika siku ya Arafa. Haya ni maneno ya kumpa mtu faraja ambaye ana matatizo yake. Maneno haya ya kumpa faraja yule ambaye tayari alikuwa anakwenda kukata tamaa, hajui akimbilie wapi, na Allah akampa fursa akaidiriki siku kama ya kesho, siku ambayo dua yake akiiomba ina thamani kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, bali ina nafasi kubwa ya kujibiwa. Na kwenye hili lazima tupeane tanbihi. Kwenye kujibiwa dua kuna hali tatu. Yawezekana moja katika tatu hizi ikamwangukia mwanadamu mwenye kuomba dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha hayyun, inna Allaha hayy, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa haya. Yastahyi, Allah anaona haya. Idha rafa'a abduhu yadaihi ilayhi, pindi mja wake anaponyanyua mikono yake juu, yad'u Allah tabaraka wa taala, anamuomba Allah tabaraka wa taala an yaruddahuma khaibataini, Allah ayarudishe mikono ile hali ya kuwa imekula hasara patupu. Yani mja ameinua mikono anamuomba Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi nataka, ya Rabbi nataka, ya Rabbi niepushe, ya Rabbi niepushe. Kisha Allah tabaraka wa taala airudishe na hasara patupu mikono ile. Allah tabaraka wa taala simtekelezee kile alichokiomba. Allah anaona haya kufanya hivyo. Lakini Mtume anasema imma an yu'tiyahu ma sa'al, imma Allah tabaraka wa taala atampa kile alichokiomba, ikiwa ni ajilan am ajilan, kwa haraka haraka au kwa kuchelewa, lakini Allah tabaraka wa taala atampa, na yeye mwenyewe atayakinisha kwamba hii dua yangu imejibiwa. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Au yasrifa anhu as-su'a mithlahu, Au Allah tabaraka wa taala atamuondoshea ubaya mfano wa uzito wa kile alichokiomba. Yeye kaomba kitu Allah ampe, Allah hampi kile, lakini anamkinga na balaa mfano wa uzito wa kile alichokiomba. Yeye anaweza kuona nimeomba sikupewa, lakini kumbe kuna jambo kubwa lilikuwa limfike, Allah tabaraka wa taala kafanyeje? Kamwepushia. Kwa hivyo dua yake imejibiwa kwa sampuli hiyo. Na wakati mwingine Allah tabaraka wa taala, Mtume anasema au yaddakhira lahu fil akhirah, au Allah tabaraka wa taala atamwekea hazina kubwa siku ya Kiyama pale alipoomba maombi yake, kisha Allah hakumpa kwa hikma zake. Allah ana hikma kubwa sana. Wakati mwingine anajua akipewa mja huyu ndio sababu yake kutoka tena msikitini, asionekane tena msikitini kwa biashara sasa zishafunguka. Kwa hivyo Allah hampi kile alichokiomba kwa kheri yake yeye, ili abaki msikitini asitoke. Anajua Allah nkimpa huyu atakufuru, Allah anajua. Ndio maana kuna wengine hawapi, anawaondoshea mabalaa, na pengine asiondoshewe hata hilo balaa na kupewa asipewe, lakini Allah tabaraka wa taala akamwekea ile hazina kubwa siku ya Kiyama. Akenda aambiwe hilo lako, aulize kwa nini ya Rabbi napata hili? Aambiwe uliomba dua, dua ile uliomba ulitaraji kwa yakini Mola atakupa, na hukuona matunda yake duniani wala hukumdhania Allah vibaya. Na Mtume anatahadharisha, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, asije akafika kufa mmoja wenu isipokuwa ahakikishe ameiweka dhana yake nzuri kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Usije ukamdhania vibaya kwamba nimemuomba hakunipa, labda kwa sababu sina hadhi ya kupewa kwa kabila langu duni, au sina hadhi ya kupewa, Allah anapendelea, anachagua. Usije ukamdhania Allah vibaya. Kwa hivyo huyu kaomba, kisha dhana yake ikawa nzuri kwa Allah tabaraka wa taala mpaka anafika kuingia kaburini, Allah tabaraka wa taala anamwekea siku ya Kiyama. Lakini sasa katika hapa kuna masharti mtu ayatimize na kuna vizuizi mtu aepukane navyo. Haya masharti mtu ayatimize wakati anaomba dua. Kuna masharti kadhaa wameyataja wanaovyuoni ayatimize. Huyu sasa ndiyo yatamwangukia moja katika yale matatu. La kwanza, ima apewe kile alichokiomba. La pili, asipewe, aepushwe na balaa mfano wa kile alichokiomba. Tatu, asipewe wala asiepushwe na balaa duniani, lakini atawekewa hazina kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Kuna masharti. Sharti la kwanza ambalo sheria yetu ya Kiislamu inalizingatia kwenye maombi, ambapo mja anaomba, wakati anaomba ile dua yake awe ameitakasa dua kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, asishirikishe mwingine yoyote katika dua yake hiyo. Hili ni sharti kubwa kuliko masharti yote ambayo tutayataja hapa ndani yake. Sharti la kwanza, anapoomba muombaji akusudie hasa kumkusudia Allah tabaraka wa taala peke yake, kwa sababu wako baadhi ya watu huwa hawamuombi Allah tabaraka wa taala moja kwa moja mpaka wapitie kwa watu fulani, ima wawe washakufa au wako hai, lakini wapite kwao kisha ndo waende kwa Allah tabaraka wa taala kupeleka maombi yao. Amepoteza sharti, kigezo cha kujibiwa dua yake. Katika yale moja matatu amepoteza. Hata kama dua hiyo itaombwa katika siku ya Arafa ambayo Mtume sallam kasema afdalu duai duau yaumi Arafata, dua bora ni ile ambayo itaombwa katika siku ya Arafa. Ina hadhi kubwa hiyo siku yenyewe, ndio siku ya kesho hiyo, ina hadhi kubwa. Sasa Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema katika Qur'ani, fad'u llaha mukhlisina lahu ddina walau kariha alkafirun, basi muombeni Allah tabaraka wa taala maombi yenu. Lakini hali gani unamuomba Allah tabaraka wa taala? Mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa mmezitakasa kwa ajili yake yeye ibada zenu, yani dua zenu zipeleke moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala. Kwenye jambo la maombi Allah tabaraka wa taala hataki mtu wakati na kati. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ukichunguza Qur'ani nzima, Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallam, wa idha sa'alaka au yasalunaka, mbele lazima itakuja faqul, wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa Wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha, utazikuta zote hizo. Wayasalunaka anir ruh qul arruhu min amri rabbi. Allah anamwambia Mtume, wakikuuliza kuhusu jambo fulani sema, waambie. Kama Mtume ni wakala wa kujibu lile jawabu. Lakini kwenye jambo la maombi, kuombwa Allah, watu wanakuja wanamuuliza Rasulullah, aina rabbuna, ahuwa ba'idun fanunaji, huwa ba'idun fanunadihi am huwa qaribun fanunajihi. Je, Mola wetu yuko mbali tumpigie makelele kwa masauti ndo tumuombe atusikie, au yupo karibu na sisi tuweza kunong'ona naye kimya kimya akatusikia? Allah tabaraka wa taala hakumwambia Mtume sallam faqul huwa qaribun, waambie yupo karibu. La, jambo la maombi Allah kalifungua, njoo kwangu moja kwa moja, niombe mimi, nungunika kwangu, pinda shingo yako, onyesha unyenyekevu kwangu, nitakupa. Fa inni qaribun, Allah sema mwenyewe nipo karibu. Tena ukaribu wangu sio kwamba ukaribu tu alafu niko busy, la, nashughulikia dua yako. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Allah ana uwezo wa kujibu pale pale. Shart falyastajibu li, na wao wanijibu mimi, waniitikie mambo yangu ninayotaka. Waliyuminu bi, na waniamini kweli kweli kwamba ninaweza kuwapa hicho wanachokiomba. La'allahum yarshudun, ili wanyokewe na mambo yao wanayoyataka. Kwa hivyo hili ni sharti la kwanza, muombe Allah tabaraka wa taala moja kwa moja. Na Mtume sallam alimwambia sahaba wake, idha sa'alta ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, mimi nakufundisha maneno, yasikilize vizuri. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, hifadhi ibada za Allah, sheria za Allah, makatazo ya Allah, yahfadhka, wallahi Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi Allah, tajidhu tujahaka, siku zote utamkuta Allah yuko upande wako, anakutetea, anakusaidia katika mambo yako. Kisha akamwambia idha sa'alta, utakapoomba maombi yako usigeuke huku wala kule, fasalillaha, muombe Allah tabaraka wa taala peke yake. Hili ni sharti la kwanza, takasa. Allahu huwa samad, Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote za waja, usimwelekee mwingine yote. Sharti la pili, hakikisha sampuli ya maombi yako ina mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, unamfuata mtume katika maombi unayoyaomba. Usije ukaomba lakini kwa hiyo sampuli unayoiomba hiyo, kwa yale mambo yanayofanywa. Kuna baadhi ya watu wakifanya maombi mpaka wakusanye mavyetezo, tena hapo sijui pakuwepo na nini na nini, pafukizwe, alimbadi mara pazungukwe nyumba, sijui mashaka tele katika maombi. Mtindo huu kafundisha nani? Mara wakae kwa pamoja, wengine wasimame, halafu wakae kitako, wazunguke duru hivi. Nani kafundisha mitindo hii ya maombi? Shengesha zote hizo za nini? La, hebu omba kwa mtindo ambao mtume kaufundisha kuomba, iwe maombi yako yamefuata sunna mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa pahala kwa unyenyekevu, muombe Allah tabaraka wa taala, sababu Allah tabaraka wa taala asema hivi, waman yuslim wajhahu ila Allah, na yule ambaye ataunyenyekeza uso wake kwa Allah, yani akaifanya ibada yake kwa ajili ya Allah peke yake, wa huwa muhsinun, na hali ya kuwa ni mwenye kutenda mema, yani akawa anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza yuslim wajhahu ila Allah, moja kwa moja ajielekeze kwa Allah. Pili, wa huwa muhsinun, awe anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa wa ila Allahi aqibatu lumur. Huyu ameshikamana na kamba madhubuti, jambo peleka kwa Allah, kisha mfuate mtume katika system ya jambo lako. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyu ameshikamana na kamba madhubuti. Wa ila Allahi aqibatul umur. Na hadithi ya mama Aisha iko wazi kabisa, anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote ambayo haina amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hiyo amali itarudishwa. Kwa hivyo hata sampuli za kuomba maombi, atakayeomba kwa sampuli ambazo hazikufundishwa, za kizushizushi, watu wamezitunga tu wenyewe, basi Allah tabaraka wa taala hawezi kumjibu mtu huyu dua yake. Sharti la tatu ambalo hili wengi ndo wanafeli, wanalitaja wanaoviona, wanasema athiqatu billahi taala waliyaqin bil ijaba. Hapa ndo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopatilia mkazo na Mwenyezi Mungu mwenyewe alipopatilia mkazo. Ukiomba maombi usimpime Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hivi anaweza kunipa kweli hili? Ndiyo naomba.
Kila mmoja na shida zake, kila mmoja na haja zake. Ndiyo naomba hili naweza kupewa kweli? Ukimpima Mwenyezi Mungu hivyo, wallahi hupati jawabu. Sharti lazima uwe na yakini kwamba Allah anaweza kunipa hili, na moja katika matatu, ima atanipa hapa duniani au atanikinga na balaa mfano wa hili ninalomuomba, au ataniwekea siku ya Kiyama. Lakini hili nina uhakika Allah tabaraka wa taala atajibu. Ile confidence yako katika maombi ndiyo Allah tabaraka wa taala anaitaka. Kivipi? Kwa sababu mwenyewe tayari amekwisha kueleza katika kitabu chake, innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Maneno kama haya ya kutaka wewe ujenge yakini kwa Allah tabaraka wa taala. Kauli yetu sisi ni moja tu kwenye kitu chochote tunapokitaka, ni kukiambia hivi kuwa, kikawa. Wewe chochote unachokiona kizito kinawezekana kweli? Allah husema tu kuwa, khalas, kimekuwa. Kwa nini uwe na wasiwasi kwamba itawezekana kupewa, haiwezekani? Hukumpa Allah tabaraka wa taala heshima yake na ile hadhi yake, na kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hakupi, sababu ni sharti hili. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika amri yake Allah tabaraka wa taala kwenye jambo lolote pindi anapolitaka ni kuliambia kuwa, kisha likawa jambo hilo. Na akasema tena Allah tabaraka wa taala, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hakuna kitu chochote isipokuwa kitu hicho khazina yake ipo kwetu sisi. Omba lolote utakalo wewe, huko kwa Allah kuna khazina isiyokwisha, isiyofanyaje? Isiyokwisha. Lau kama Allah, Mtume hadithi yake anasema, lau kwamba viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho watasimama, jinnihim wa insihim, majini na watu watasimama fi sa'idin wahid, katika uwanja mmoja, wakamuomba Allah kila mmoja haja yake na Allah akawapa, basi kisingepungua katika khazina ya Allah isipokuwa ni sawa na mmoja wenu kuchukua kidole chake akakitia katika bahari, kisha akitoe, aangalie kimerudi na nini kile kidole. Yale maji yaliyobakia kwenye kidole ndiyo katoa Allah khazina yake kwa majini wote, binadamu wote waliosimama katika uwanja mmoja wanamuomba Allah tabaraka wa taala haja zao. Bahari ilivyobakia ndivyo khazina ya Allah ilivyofanyeje, ilivyobakia. Allah hashindi kukupa anachokitaka, sharti wewe tu utimize ile masharti. Sasa anasema wa in min shay'in illa indana khazainu, hakuna chochote isipokuwa khazina yake ipo kwetu, omba. Lakini ujue wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, hatuteremshi chochote isipokuwa tukiteremsha kwa makadirio maalum. Kwa hivyo unaweza ukaomba kitu kadha kadha, Allah ateremsha kwa makadirio yake. Kila kitu Allah tabaraka wa taala ameweka katika makadirio yake. Na hadithi ya Mtume SAW sallam inasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na wakati mnamuomba mumuombe katika hali gani? Antum muqinuna bil ijaba, nyinyi muwe na yakini kwamba Allah tabaraka wa taala atafanyeje? Allah tabaraka wa taala atakujibuni. Hilo ni sharti la tatu. Sharti la nne, ndugu zangu wa Kiislamu, wanasema wana wa vyuoni, mtu awe na tabia ya kuhudhurisha moyo wakati wanaomba. Sisi wengi tunaomba dua zetu, lakini akili na moyo hauko pahala pale. Yaani mtu unaomba ile maombi yako, Allahumma kadha ya Rabbi nipe, lakini akili yako iko mbali, haipo pale katika maombi. Hii ni katika sababu mtu asijibiwe dua yake. Kwa nini? Anasema Allah tabaraka wa taala, au anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika kitabu chake kitakatifu, anasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Angalia vizuri, Nabii Zakaria alikwisha kupetuka umri wake, ishta'ala ar-ra'su shayba, kichwa kishawaka mvi, na mkewe alikuwaje? Aqir, tasa, hazai. Yani kwa mazingira ya kawaida ya kibinadamu hakuna tena possibility ya kupatikana mtoto hapa, umri ushakwenda, na mke ni tasa, hazai. Lakini Alipopiga goti kumwomba Allah tabaraka wa taala, tazama maajabu alivyokuja. Idh nada rabbah, kumbuka alipomwomba Mola wake, rabbi la tadharni farda, ewe Mola wangu usiniache mimi kuwa ni mpweke nikafa bila ya kunirithi. Wa anta khairul warithin, na wewe Mola wangu ndiye mbora wa kuwapa watu wa kuwarithi. Tazama hii dua na mazingira gani mtu anaomba. Allah akasemaje? Pale pale, fastajabna lahu, tukamjibu dua yake. Wa wahabna lahu Yahya, tukamzawadia Yahya, huyo mtoto chukua. Wa aslahna lahu zawjahu, na tukamtengeneza mkewe. Mke alikuwa tasa hazai, Allah kabadilisha pale pale mfumo wa uzazi. Sababu innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kwanza, yusari'una fil khairat, wanakimbilia katika mambo ya kheri. Wayad'unana, na wanatuomba. Angalia sampuli wanayotumia wakati wa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wayad'unana, na wanatuomba sisi, raghaban, kwa shauku. Ana ile hamu ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, anajua nimekwenda kuomba pahala ambapo hapafilisiki. Wa rahaban, lakini pia wanakuwa na hofu wasije wakakosea Allah tabaraka wa taala akawakasirikia. Kisha sema wakanu lana khashiin, na hawa walikuwa kwetu sisi ni wenye khushu'i sana. Ile khushu'i, ule unyenyekevu ule, wakati unaomba moyo wote umehudhuria pale. Katika hadithi Mtume anasema wa'lamu anna Allah la yastajib duaa min qalbin ghafil. Fahamuni vizuri kwamba Allah hajibu dua inayoombwa wakati moyo umefanyaje? Umeghafilika. Yani unaomba lakini akili yako haipo, unyenyekevu wako haupo. Maombi haya ndugu yangu unaweza ukaomba mpaka basi, lakini Allah tabaraka wa taala sijibu. Taka Allah ile khushu' na moyo wako uwe umehudhuria pahala pale. Na jambo la mwisho tunalofungia mazungumzo yetu ndugu zangu wa Kiislamu, ambalo linakuwa ni sharti la tano, wanataja wanavyuoni rahimahumullahu taala, ukiwa unaomba kuwa na azm katika lile unaloliomba. Yani usitie mguu ndani mguu nje, usikae kati na kati kwamba nikipewa haya sijapewa haya. Yani naomba, si kwamba siombi, lakini kama nikipata haya, kama sijapata basi. Usifanye hivyo. Mmefahamu ya mazingira kwamba namuomba Mwenyezi Mungu anipe hicho ninachokitaka, lakini akitaka kunipa haya, hajataka mwenyewe, basi nitafanya juhudi zangu mwenyewe, nitaendelea mbele. Du, kosa kubwa hilo. Na hilo moja kwa moja Mwenyezi Mungu hajibu, hajibu, hajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha daa ahadukum falyazim fi du'a, anapoomba mmoja wenu basi aweke azma katika ile dua yake, ya Rabbi nataka hivi nipe. Usiseme kwamba nikipewa basi, kama sijapewa basi. Ukiomba omba kwa azma, wala yaqul, wala asiseme mmoja wenu Allahumma, ewe Mola wangu, inshita, ikiwa utataka, fa'tini, nipe, wa inshita, na ikiwa utataka, ndo kinyume chake hivyo, fala tu'tini, usinipe. Inshita fa'tini, ikiwa unataka nipe. Mtume anasema usije ukaomba hivyo ya Rabbi. Kwa nini? Fa inna Allaha la mustakriha lahu, Allah tabaraka wa taala hamna yoyote wa kumlazimisha. Ukitaka nipe, utaki nipe. Allah ni kuombwa tu, ya Rabbi nipe. Usiingie kwa Allah tabaraka wa taala kwa mtindo wa kuyaru, unataka nipe, utaki basi. Subhanallah, maana kana kwamba wewe unajiweza mwenyewe, unaweza kujishughulikia mwenyewe, au kuna mwingine ambaye wewe kama Allah hajakupa unaweza kwa mwingine. Kwa sisi duniani iko hiyo, umepita hapa kidogo umekwama, watafuta mwingine mwenye power zaidi, mwenye mamlaka zaidi, akusukume katika jambo lako. Hiyo iko. Lakini kwa Allah tabaraka wa taala kuna hiyo. Watu wote ni wanatakiwa wawe na unyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo haya ni katika masharti na vigezo ambavyo tunatakiwa kuwa navyo. Kwanza ni ikhlas katika maombi, tumkusudie Allah tabaraka wa taala kisawa sawa. Pili, ile sampuli tunaomba tusije tukafanya mambo ya kizushi, tukaomba kwa mitindo mitindo fulani. Leo ni siku ya Arafa, watu wakaalika alika watu, sijui pakafanya fanya shamra shamra fulani nini, kuna dua maalumu leo, dua ya hamna mambo hayo. Kaa kitako, omba kwa unyenyekevu, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna aljahri min alqawl au wa khufya wa khifatan wa duna aljahri min alqawl bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Mtaje Mola wako, muombe Mola wako tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa kuficha maombi yako kidogo kidogo, usipige makelele ukafanya madhikiri na hivi na ila la, kwa kuficha. Waduna aljahri min alqawl, pasi na kudhihirisha masauti, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, wala takum minal ghafilin. Kadhalika tumesema sharti la tatu, ukiwa unamuomba Allah tabaraka wa taala hakikisha unathika kwamba Allah atajibu hii dua, usiwe na wasiwasi. Na sharti la nne, uwe na ile hudhurul qalb, na unyenyekevu na khushu'i na ile hamu wakati unaomba ile dua, isije tena ndo haya tena shingo. La, la, kuwa na hamu na shauku, onyesha kwamba unataka kile kitu. Na sharti la tano, usiwe mguu ndani mguu nje. Ya Rabbi, ukitaka nipe, hutaki basi. Masharti haya tukiyadhibiti vizuri, kisha tukatumia fursa, na kesho ni yaumul jumaa, na yaumul jumaa kuna saatul ijaba kama wanavyosema wanavyoni rahimahumullahu taala kwa kauli yenye nguvu, kuanzia baada al-asr mpaka kwenda kwenye ghurub, kuzama kwa jua, ni muda ambao zawadi Allah tabaraka wa taala ametupa siku ya Ijumaa hiyo. Sasa siku ya Ijumaa pana muda kama huo, halafu ndiyo ndani yake Mtume anasema afdalu dua dua yaumi Arafa, dua bora itakayoombwa ni dua itakayoombwa katika siku hiyo kwenye wakati kama huo. Mwanadamu hapa anakuwa yuko katika opportunity hali ya juu. Tanbihi yangu juu yenu, wakati mnaomba au wakati tunaomba, tusikithirishe wala tusitangulize dunia. Wengi wanatanguliza hichi tunachokiona dunia. Omba akhera, ombe Allah tabaraka wa taala kufutia madhambi yako, muombe Allah tabaraka wa taala akuepushe na moto, muombe Allah tabaraka wa taala kujalie katika watu wa pepo. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nutihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Anayetaka pato la akhira, Allah tabaraka wa taala humzidishia maradufu, na anayetaka cha dunia, Allah tabaraka wa taala huenda akampa, huenda akampa, lakini huko akhira anaweza akaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala asikute kitu, kwa sababu yote kashamaliziwa hapa hapa duniani. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'dhin walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Hivi ndivyo wanaosema Allah tabaraka wa taala, wanaotaka dunia na wanaotaka akhira, kullan numiddu, wote tunawapa hapa duniani. Wawezekana wewe usiombe ya dunia, Allah akakupa dunia, na yule aliomba dunia Allah akampa. Numiddu haulai wa haula min atai rabbik, katika fungu analotoa Mola wako hanyimwi mtu duniani. Wama kana atau rabbika mahdhura. Kisha Allah asema undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'dhin, angalia hapa duniani vipi tumefadhilisha baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Dunia mapito tu, lakini walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Akhera bwana, daraja lake ndiyo kubwa na fadhila zake ndiyo bora. Kwa hivyo tukiwa tunaomba sana, tutangulize maombi ya akhera, kufutiwa madhambi, kuwekwa mbali na moto, kukurubishwa na pepo. Haya ndiyo mambo ambayo mja anatakiwa yakimbilie. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie miongoni mwa wale ambao wakiomba watakuwa na khushu'. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wakiomba wanajibiwa. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao hawatoghafilika siku ya kesho, bali watatenga muda wao, watafunga mambo yao, wakae pahala, wapige magoti, wamuombe Allah tabaraka wa taala haja zao mbalimbali, na Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kuzijibu. Nasallallahu alafwa wal afiya wa jazakumullahu khaira.